kihela cha kurudisha kule marejesho.
Shoga yangu. Mimi binafsi kazi ninayo. Lakini kazi ya kumpa mke wa mtu mimi hiyo sina.
Ah.
Tena sina kabisa, usinitafutie matatizo. Na isitoshe wewe ni mke wa polisi. Haya, akija kujua nafanyaje mie?
Bwana achana hizo habari sijui za polisi sijui nani. Sawa, ndio mimi ni mtu wa polisi. Lakini anijali chochote. Kula kwangu shida, kuvaa shida, bado tu unang'ania mke wa askari. Hebu achana hizo habari za mke wa askari. Yaani ninavyokuambia, nimeingia mimi kausha damu. Mume wangu hajui. Haya, leo hii unakuja kunipa kazi atajuaje?
Sawa, haina shida. Kuhusiana na hilo, haina shida. Kesho mimi nina safari. Nahitaji unisindikize. Si una shida pesa? Nahitaji unisindikize lakini usiniangushe.
Sitokuangusha.
Sawa, na imani utapata pesa zaidi ya hiyo.
Kweli? Jamani. Sawa, nitashukuru mzee.
Basi sawa, haina shida. Mimi wacha niende. Msalimie bwana. Poa bwana.
Haya.
Haya.
Kiswahili nilijibu ngeli, basi kelisheli, wapi niliona yeah. Nani yuko sawa, utaenda naye sawa, asikosee. Who's perfect? Nani yuko sawa, utaenda naye sawa, na asidile. Who's perfect? Nimekubali uende kwa yule umuonaye kuwa mkamilifu, ila chunga asiyafanye yale zaidi ambayo hata mimi sikuruhusu. Ukosefu ni madhaifu tulionayo wanadamu. Hakuna mkamilifu, sisi sote dhaifu. Kama kosa alilianza baba yetu Adamu. Nakubali nilikosa kweli, pepa nilifeli, ila bado nasoma. Kiswahili nilijibu ngeli, basi kelisheli, wapi niliona yeah. Nani yuko sawa, utaenda naye sawa, asikosee. Who's perfect? Nani yuko sawa, utaenda naye sawa, na asidile. Who's perfect? Mfano wa nyeupe karatasi lenye doa jeusi pale kati, ukaliona lile doa alafu le weupe wake usiuone. Halimo tena penzi la dhati, mabaya ndio yameshika nafasi, yamekufanya unichukie, hutaki unione. Nani nani anakupesha na kukupei, mwenye roho ya ucha Mungu huyo ni nani kwani ambaye akosei, anafanana na Mungu? Nakubali nilikosa kweli, pepa nilifeli, ila bado nasoma. Kiswahili nilijibu ngeli. Soma. Kiswahili nilijibu ngeli, basi kelisheli wapi niliona.
Okay. Basi sawa, usichelewe basi. Okay, sawa. Okay. Asante kwa hivyo. Asante. Ah, naomba niletee energy. Sawa. Ile ya kopo sawa.
Sheli wapi niliona? Nani yuko sawa? Utaenda naye sawa, sikosei. Who's perfect? Nani yuko sawa? Utaenda naye sawa, asidile. Who's perfect?
Wow. Karibu.
Poa, pole kwa kukaisha.
Ah, asante vipi?
Poa, mambo. Niambie.
Sasa hivi.
Safi, bwana.
Wema.
Karibu.
Love ni best yangu ambaye nilikwambia. Ni rafiki yangu anaitwa Love.
Okay, karibu.
Yeah.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Ambaye huyu na imani kwamba tumeongea. Sasa sijajua ni wapishe muongee au vipi.
Ah, mimi sioni sababu ya kutupisha. Nadhani kila kitu ushamwambia na sioni sababu. Wewe si ndo shahidi wa kwanza bwana. Sawa. Ah, hamna shida dada, sawa. Ah, kuwa free.
Sawa.
Sasa kwanza mpate tabia moja moja kwanza alafu si tujikatae.
Hapo sasa ndo ninapokupendeaga.
Unapenda pombe wewe.
Kama komba.
Vipi lakini? Ah, umependeza mama.
Chali. Umeanza staki.
Sasa mimi na imani kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah. Naam. Yeah. Hebu wasikilize hao.
Karibuni.
Asante. Tugere ladies.
Habari zangu.
Nipe za baridi.
Sasa wao unasema tugei. Eh, anakunywa bia gani? Hao ndo mnajua.
Oh my God. Na imani tunajuana wenyewe.
Eh? Msikilize wewe.
Nami pia red si ya baridi.
Nilijua na ndio maana nikataja.
Mnajuana yeye. Okay.
Haki ya Mungu.
Naam. Mimi nadhani kila kitu kitaenda sawa.
Nashukuru.
Nadhani rafiki yako ashakwambia kila kitu.
Nishaniambia kila kitu. Mimi kama kila kitu kitaenda sawa basi nitashukuru pia.
Hamna shida. Hamna shida. Vipi?
Nimekumisi.
Unamisi?
Wewe unahisi nini? Sitaki.
Acha mambo yako bwana. Yako niharibia hapa eh.
Karibuni.
Bwana ni utani tu, sijakumisa lakini.
Asante.
Galamisi.
Mimi sijakumisa.
Siku hizi naona mindevu za kuota kama mimi.
Sasa mimi nitakupata.
Toka zako. Shauri yako.
Naweza si nikapata glasi.
Vipi mdumu?
Dada.
Cha pombe. Yaani unapiga tu kama unapiga tarumbeta.
Ah, mimi sitaki glasi glasi ya nini? Mimi naona kama nakunywa chai.
Kama unapiga tarumbeta vile.
Ah, mimi sitaki kunywa chai kwa kweli.
Siwezi kunywa hivi. Samahani. Naomba glasi.
Moja au mbili.
Ah, mlete moja tu.
Ah, kama mwenzangu mletee tu yeye.
Wewe mpige matarumbeta achana naye.
Ah, mimi nishazoea jamani. Hapo mshikaji wangu.
Naam.
Na imani hata 50 sikosi.
Shazoea udalali kila siku. Haya, utalipa mwenyewe basi.
Bado kuuza manyumba.
Usinifanye kaondoka.
Acha bwana. Nenda kupoza wewe tena.
Mimi naanza
Hamna bwana. Naam. Ah, nani?
La.
La. Jina nzuri sana. Loveness. Mimi sitaki tupoteze muda sana. Nataka mimi haraka haraka hapa afu
Ndio.
na tuongee.
Sawa.
Sawa.
Haina shida.
Okay.
kuwa huru besti yangu.
Ah, sijui ndo matatizo umekuwa mnyonge. Hebu changamka basi. Eh? Changamka kidogo.
Sawa.
Ah, mambo mengine vipi lakini?
Fresh.
Na fresh kweli.
Sasa hebu fanya hivi.
Nini?
Kakae pale. Ndio.
Sawa. Kwani nimeisha?
Hebu ndio hapo. Sisi nikajisahau kule.
Uachi. Haya bwana, nimekaa.
Na.
Umeridhika?
Ah, usijisikie vibaya, unajua kwa nini? Nataka tena kuangalia vizuri hapa.
Ah, naijua hiyo. Ai, kia Mungu.
Hebu fanya fasta basi.
Nani yuko sawa? Utaenda naye sawa, na asidile. Who's perfect? Mfano wa nyeupe karatasi lenye doa jeusi pale kati, ukaliona lile doa alafu ule weupe wake usiuone. Halimo tena penzi la dhati, mabaya ndio yameshika nafasi, yamekufanya unichukie, hutaki unione. Nani nani anakupesha na kukupei, mwenye roho ya ucha Mungu huyo ni nani kwani ambaye akosei, anafanana na Mungu? Nakubali nilikosa kweli, pepa nilifeli, ila bado nasoma Kiswahili nilijibu ngeli, basi kalisheli wapi niliona. Nani yuko sawa? Utaenda naye sawa, sikosei. Who's perfect? Nani yuko sawa? Utaenda naye sawa, na asidile. Who's perfect?
Kwenda zako huko.
Mimi niende?
Ndio kwenda.
Niende?
Ndio.
Yaani baada ya kukwambia upumbavu wako unaofanya mimi niende, si ndio?
Kwa pumbavu gani unachoniambia hapa? Na mimi ndo nishakwambia kwenda na sikuogopi chochote ninavyokuambia.
Eh? Unaenda wapi sasa?
Niende wapi nini? Nishakwambia mimi sikuogopi.
Wewe mwanamke, nakwambia nitakuumiza.
Sikuogopi.
Rudi ndani huko.
Uniumize mimi? Njoo nipige.
Rudi ndani.
Wewe mimi nakuogopa. Mimi siingii ndani.
Nakwambia rudi ndani.
Nitakuumiza mwanamke.
Niumize lakini ndani mimi siingii.
Eh.
Hey.
Rudi ndani.
Siingii ndani. Hivyo mwanaume na gani? Mwanaume unijali chochote. Mwanaume upo tu ndani. Mwanaume miasili, sivai, sipendezi. Upo tu ndani. Afu rudi ndani, rudi ndani. Nipate ndani siingii. Wewe unanihudumia.
Umeona sasa kuongelea ndani haitoshi. Uko na bora uje kuongelea nje, si ndio? Watu faida, si ndio?
Ndio naongea na kila mtu mtaani wajue.
Sasa nitakuumizia hapa hapa ili watu sasa wajue kama mimi nimekunyoosha wewe.
Kwani mimi nakuogopa?
Uniogope?
Kwani mimi nakuogopa?
Sasa sogea hapa.
Kwani mimi nakuogopa?
Wewe mwanamke gani?
Mimi sikuogopi chochote. Kwanza mshahara wako unakwenda wapi? Mshahara wako wewe wa uskari unaenda wapi?
Aha, ina maana hujui mshahara wangu mimi unakwenda wapi, si ndio?
Mbona siuoni?
Kwa hiyo ndio maana naona bora utoke, si ndio?
Niache.
Eh? Kwa hiyo unaonyesha kabisa zaidi wewe ni kiguna njia.
Mbona siuoni mshahara wako? Mshahara wako ndani siuoni. Niache nifanye chochote ambacho ninachokitaka. Sawa eh?
Aha.
Hivi wewe mwanaume, nimekaa na wewe siku ngapi? Nimekaa na wewe mara ngapi? Nimekaa na wewe mara ngapi? Mshahara wako ukipata, haujui hata unapokwenda wapi. Nishakwambia mume wangu, tufanye hiki, tufanye hiki, maisha yetu yaendelee. Kila siku. Oh, si nini? Sasa niache. Kwani ninachokuambia kwani wewe uongo? Mitaani kokote kila mtu mimi najua nasema kwamba wewe ni hudumii. Kwa hiyo niache nipendeze. Kwanza mimi napenda kupendeza.
Aha. Kwa hiyo unanionyesha zaidi kabisa kama wewe ni kiguna njia, si ndio maana yake?
Mimi napenda kupendeza.
Eh? Kwa wewe ni kiguna njia.
Ndio nishakwambia. Hivi wewe, ngoja nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe mshahara wako unakwenda wapi?
Mshahara wangu mimi unakwenda wapi?
Mshahara wako wewe unakwenda wapi?
Ah, kwa hiyo wewe ndo inabidi utoke nje, si ndio? Kwa hiyo nenda kwa mabwana zako, si ndio? Kweli mimi sikuachii hela, ndio upendeze kiasi hicho.
Ha? Wewe kumbe unataka.
Alafu angalia, nyamaza, nitakuumiza, unanijua vizuri. Alafu ati mke wa askari, angalia tena kichwani kwake alivyoka sijui madude gani. Hivi unakuja saa maaskari wenzangu hivi ati ndio mke wangu mimi wewe? Wewe mke wangu.
Ha, kumbe ulikuwa unataka mimi niwe rafu.
Eh?
Unataka mimi niwe rafu? Nataka niwe ni waovyo. Wewe mitaani uko nichekwe. Mke wa askari ndio yule, mke wa askari ndio yule. Ndio mimi. Unataka wewe niwe hivyo?
Umepata wewe nisikilize mwanamke.
Mimi si hivyo.
Umepata wapi ujasiri wa kuongea na mimi kiasi kama hicho?
Kwa sababu nijali.
Sikujali eh?
Ndio.
Ningekuwa sikujali ungekuwa mpaka hapa saizi.
Ngaka sasa kitu gani? Usione mimi hapa napendeza.
Wewe njoo, nijue vizuri, njoo hapa.
Mwana nini ache huko? Wewe vipi?
Nisikilize kwa makini kwa sawa.
Unanihudumia nini kwanza wewe? Eh?
Hebu niambie. Hizo hela umepata wapi za kununulia simu kama hii na hajakuwa mimi mumeo sikununulii hata hiyo simu kubwa sina. Sina.
Aha.
Eh? Siku hizi unapendeza cheki minywele umeweka hivi kweli mke wa askari unakuwa hivi? Mimi nitatambulisha vipi maaskari wenzangu kuhusu hiyo yenye video yako?
Ah. Wewe askari eh?
Eti kabisa nasema huyu ndo mke wangu.
Wewe askari eh? Aya, mshahara wako unakwenda wapi?
Eh.
Mshahara wako unakwenda wapi?
Kwa ukaona mwa sasa bora utoke uende nje sasa kwa mabwana zako, si ndio?
Sio kama bwana zangu.
Eh.
Nakuuliza wewe mshahara wako unakwenda wapi? Mshahara wako unaenda wapi?
Unakwenda wapi?
Na nijibu hilo, mshahara wako unaenda wapi?
Wewe unijui. Sasa jamani, wewe naona wewe unielewi vizuri.
Sasa mimi sinaogopa.
Eh?
Mimi siogopi chochote ninakwambia, ila ukweli ndio huo nishakwambia.
Uogope. Njoo.
Wewe mwanaume mimi hapa ndani.
Njoo.
Ah, kwa siji. Unanipotea simu yangu.
Nitakuonyesha leo mbwa.
Yeah. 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 Ni nani atakayenipa faraja mimi kama so wewe mwandani? Siamini linapo.
Karibu.
Asante saizi dada.
Salama kwema?
Kwema, vipi hali?
Safi, karibu.
Haya za hapa.
Namshukuru Mungu.
Samahani dada, Roy nimemkuta.
Roy, kwani wewe nani?
Mimi naitwa Jeni, ni bosi wake na Roy pale supermarket.
Ah.
Maana dada leo na siku ya tatu. Roy simpati kwenye simu. Na yeye Roy pale kazini ndo kila kitu.
Roy alipata emergency kidogo. Alipigiwa simu mkoani kwao Arusha kuna msiba. Kwa Roy hapa hayupo. Sasa baada ya kupata simu ya msiba ikabidi tugawane majukumu. Kutokana na mimi swala zima hapa ndio ulipo kwa sasa hivi mdogo wangu anataka kuoa. Wote tukawa tumegawa majukumu, yeye aondoke msibani, mimi nibaki hapa. Na ndio maana mimi niko. Kwa hivyo tunaongea kwa Roy.
Hauna namba ndugu yake yoyote?
Hapana, kwa huko mimi namba ya ndugu yake yote ile sina.
Sasa dada, naomba kitu kimoja. Nipe namba zako. Ili sasa kila hatua kifikia kunitafuta roho ikiipata, wewe unijulishe mimi.
Basi sawa dada, haina shida.
Naomba
Tutajitahidi kuwa tunamtafuta mara kwa mara kwa sababu si unajua tena mambo ya kijijini, labda simu imeishiwa chaji, simu ya uchaji imekuwa mtihani. Kwa hiyo tutakuwa tunamtafuta muda wote. Akipatikana mimi nitakujulisha.
sawa basi, nigie namba zako.
0785
0785
5 19
19
52
52
49.
49 49. Sawa dada, nitakupigia baadaye.
Haya,
Ila nakuomba kila hatua utakayofikia naomba unijulishe.
usijali.
Umempata hujampata, yaani naomba unijulishe kila kitu. Jitahidi basi dada yangu.
Haina shida. Haya.
Sawa?
Haya.
Haya basi mimi na sababu kule ofisini hamna rumwacha pako peke yake. Haya, kwa heri bana. Mchana mwema.
Haya, karibu tena.
Haya, kwa heri.
Mungu ana shida gani? Siku tatu hayupo hewani. Nini shida? Mbona ananichanganya?
Sawa, ntavumilia, mwisho mimi nataka sikia tu, ama unanipenda ni kiasi gani, nataka kujua. How much you love me, much you love me, much you love me. Oh mama, how much you love me, much you love me, much you love me. Oh mama.